Wakati vikiwa vijiji na mpaka eneo hili limetangazwa kuwa town planning area, limeingia mjini na hivyo kupimwa sasa kupangwa kimji. Lakini eneo hili kwenye ukanda huu si lake peke yake. Tulikuwa na maeneo ya cha Simba, cha Chui na cha Tembo. Nao walikuwa wamevamia kwenye eneo la simenti. Kukawa na hukumu pale, wakatakiwa wavunjiwe, na wakati mwingine awamu fulani walitaka kuwapeleka Kibaha. Tulipoingia tukasema hapana, hawaendi Kibaha, wamezaliwa Dar es Salaam, watabaki hapa. Kwa hiyo tumezungumza na mwenye kiwanda, ameelewa, kwa sababu wale watu wa cha Simba, cha Tembo na cha Chui sio tu walivamia ardhi, lakini walivamia hata raw material, yale malighafi ya kiwanda walikuwa wanachimba chini kwa chini. Leo wameelewana, sio maadui tena. Tumewapimia na hivi sasa hatujawapa hati kwa sababu bodi ya mwenye kiwanda hawajamaliza kuidhinisha, lakini hawatatoka pale. Hata wakitaka kuimarisha nyumba zao, kwa sababu mipaka tumeshaweka, cha Simba, cha Tembo na cha Chui, mipaka yao inajulikana na kila mwenye kiwanda anajulikana. Sasa wanaweza kuimarisha nyumba zao wakajenga upya, na nasikia pale kuna hata wakubwa fulani na wengine wameshauza, lakini pale tumeshamaliza, haturudi tena. Kilichobaki ni kuwapa hati zao. Sasa wale kwa kweli wote walikubali, walikuwa wavamizi, hakuna hata mmoja aliitwa mkazi. Maana yake nini? Wale wamekubali kumlipa fidia mwenye kiwanda, lakini wao ndio watakuwa wakazi wamiliki wa eneo lile. Na sasa na shughuli ile ya kuchimba malighafi, zile kokoto za kiwanda wameacha wenyewe kwa hiari yao. Sasa Nyakasandwe, ukanda huu nao una migogoro sehemu nyingi, si nyinyi peke yenu. Kuna maeneo ya Mbopo, kuna mgogoro wa namna hii, kuna eneo ya Mji Mpya, kuna maeneo ya Kinondo, kuna maeneo mpaka Mabwepande ndio kubwa lao kule. Mabwepande ndio kubwa lao. Hapa mgogoro wa leo unahusisha ekari zipatazo 2878 na takribani watu wasiopungua 3300. Katika kutatua mgogoro huu tumefanya kazi nyingi. Kwanza tumetuma wataalamu kufanya tafiti mbalimbali, lakini pia kuelewa mgogoro. Sasa leo nimekuja na mambo mawili. La kwanza, mbele yangu hapa ninayo taarifa ya wataalamu wangu waliofanya utafiti na kuwatambueni wote na kupima hivyo vinavyosadikiwa kwamba ni viwanja. Kazi hii nyinyi mnajua mlishiriki, ninayo hapa mezani kwangu, wameileta. Ingekuwa rahisi kwangu kwamba leo nije hapa niseme tekelezeni, lakini mimi ndio nasimamia ardhi nchi hii, na kwamba kutokana na taarifa hii na jinsi ilivyoandikwa, nilifikiri nije niwaambie ni mambo gani mengine nataka kufanya baada ya taarifa hii kuipokea. Taarifa hii imeainisha vizuri watu wanaojiita wana mashamba na wale wanaojiita wakazi. Wale wanaojiita wakazi, kila mtu akatengenezewa mahali alipo, kiwanja kimepimwa. Na wale wenye mashamba, mashamba yao yanajulikana, na wale waliovamia yale mashamba wamepimiwa mle ndani wanajulikana. Kazi ambayo haijafanyika, ambayo sijaridhika kwenye kamati hii na ambayo nataka kuifanya kuanzia leo, ni utambuzi wa vielelezo vya makundi yote mawili. Wale watu wanaosema wenye mashamba, historia inaanzia NDC. Lakini watu wangu hawakwenda NDC kuwauliza, nao wakatoa vielelezo vyao kwamba wanawajuaje hawa, walichukuaje mashamba yao, waliwapa makaratasi gani. Makaratasi yaliyotolewa kwangu ni yale yale yaliyoandikwa na manispaa ya Kinondoni kipindi kile ya uthamini. Sasa mimi najua tulikotoka, ofisi zetu za ardhi tulikotoka, halmashauri hizi zilikuwa zinatengeneza migogoro na haziwezi hizo hizo zikatatua migogoro peke yake.
Lazima aje mtu mwingine wa katikati aangalie kama kweli hizo nyaraka ni sawa sawa. Lakini upande mwingine wa wakazi nao wana makaratasi mengine wameuziwa na vijiji ambavyo havipo, wameuziwa na CCM, wengine hata miaka hiyo CCM haikuwepo. Lakini tunao uzoefu na baadhi yenu tumeshaanza kuwakamata. Wako watu walikuwa wanatoa karatasi lakini wanaweka tarehe ya nyuma. Mtaa wote mpaka Mabwepande mnafanya mchezo huu. Mnaandika karatasi leo, halafu unaandika kwamba hiyo karatasi muhuri wake ni 2007. Sisi tutamkamata yule mwenyekiti wa 2007, tunawajua. Kwa hiyo maelezo yote na taarifa hii ya makundi yote mawili yana kasoro kutokana na nyaraka zake. Sasa kwa sheria ya nchi hii, watu pekee ambao wametajwa kisheria wenye uwezo wa kuthibitisha kwamba nyaraka hii mlizozitoa ni sahihi au sio sahihi ni jeshi la polisi. Kule jeshi la polisi kuna kitengo hata cha kujua mwandiko kama ni wako au si wako. Watu wa forensic department wako polisi. Kwa hiyo taarifa hii nimeipokea, lakini nitakuja kuitolea maamuzi baada ya taarifa ya mwisho nyingine ambayo itaanza kufanywa kazi kuanzia leo. Kwa leo nataka niwaambie mambo mawili. La kwanza, nimeipokea hii taarifa ya wataalamu, lakini mimi nimeunda timu yangu nyingine. Nilitaka niwaambie, nije niwatambulishe hapa leo. Nimeunda timu yangu nyingine. Kazi yake ya timu yangu ni kurudia haya yaliyofanyika. Kuna taarifa zilizomo na nyaraka tumeweka nyota, tuna mashaka nazo. Lakini timu yangu hii nimeipa kazi ya kurudi mpaka kule NDC wakachukue faili la NDC. Wao ndio walichukua eneo hili. Nyinyi wote hapa mlishawahi kuvunjiwa na manispaa, wengine wakarudi tena. Nataka kujua sababu kwa nini walivunjiwa na kwa nini wamerudi. Lakini NDC kule kwa nini walichukua eneo halafu wakalirudisha tena? Na je, zile karatasi walizonazo wamiliki wa mashamba NDC wanazitambua? Nataka warudi NDC kwa sababu hakuna hata mmoja aliyekwenda kupekua wala kuuliza taarifa za NDC. Hawa wataalamu wangu hawana ubavu wa kwenda NDC, hawana. Lakini hawa nao waacha leo wana uwezo wa kupekua karatasi yoyote ya mtu yoyote mahali popote katika nchi hii. Lakini pia na nyinyi mnazo karatasi zenu. Wako watu hapa wana karatasi halali, watazionyesha, zitathibitishwa. Wako watu wenye karatasi za mashaka, tutazifuatilia mpaka mwisho wa mashaka yetu. Tukithibitisha tunaziwekea tiki. Wale watu wenye karatasi za mashaka kabisa tutaweka kundi jingine. Mwisho nataka kufanya nini? Nataka yule ambaye ana shamba lake halali atakabidhiwa shamba lake halali. Yule ambaye ana kiwanja halali hapa na vielelezo vyake vinaonyesha alikuwa navyo halali na maelezo, maana hawa hawategemei vielelezo tu, lakini wamesomea hata kuhoji. Maana hata mtu akimwangalia usoni unaweza kuona huyu ni mvamizi sugu au huyu mzee amepoteza akili tu kwa sababu ya madhara yaliyompata. Tutawahurumia, watapewa viwanja. Kila mtu mwenye haki yake hapa atapewa kiwanja chake, atapewa shamba zake, baada ya utafiti huu uliofanywa na wataalamu kuhakikiwa na timu yangu. Muhimu ni kwamba wale watu wanaokuja, kuna tabia ya watu sasa, wakishasikia waziri amefika mahali wanakuja kuja usiku, wanaanza kuzibaziba, kujenga jenga usiku. Sasa ujenzi ule usimame. Tumeelewana? Ujenzi mpya wote usimame. Mwenyekiti wa mtaa, ujenzi mpya usiwepo, kwa sababu ujenzi mpya tunaujua. Anayejenga leo asimame kidogo mpaka tumpe hicho kiwanja halali. Wale wenye majengo yao waendelee kuishi, hatutabomoa. Wenye majengo yao waendelee kuishi. Wale wenye mashamba yao yabaki kama yalivyo, yasivamiwe tena. Ujenzi mpya usifanyike mpaka tarehe 30 mwezi wa 10, timu yangu itakuwa imeshamaliza, itanipa majibu. Asitokee tena mtu mwingine wa Kinondoni kule au Temeke kuja huku kwamba kuna nafuu, ngoja nikahakikiwe. Watakaohakikiwa tunawajua.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.